Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Ambaye CV yake ni kubwa ya kutosha kabisa, ndio maana umemwona mzee wa takwimu Anwar Mbinde, rais wa takwimu, yupo hapa ndani kuhakikisha kwamba anaichakata moja baada ya nyingine. Lakini taarifa ya ujio rasmi wa mwalimu huyu.
Bwana Azam FC walitoa taarifa kwanza, walituweka sawa kwamba kutakuwa kuna big announcement.
Sure.
Sasa hivi ni mfumo wa saa sita sita hivi.
Saa 6 usiku usiku tu yani. Ni mambo ya usiku usiku tu.
Msilale mkae macho. Sasa wao waliandika, tunao furaha kwa taarifa kuwa tumefikia makubaliano na Denis Lavagne kwa kocha wetu mkuu. Kocha huyo raia wa Ufaransa mwenye wasifu mkubwa akiwa na leseni ya juu ya ukocha UEFA Pro License anakuja kuchukua mikoba ya Abdihamid Moalin. Lavagne anatarajia kutua nchini kesho, ambapo ni leo sasa Jumanne tarehe kuanzia tayari kuanza rasmi majukumu yake hayo.
Yes.
Mfaransa huyo ni kocha wa viwango vya juu sana akiwa na uzoefu wa soka la Afrika. Amewahi kufundisha timu ya taifa ya Cameroon kuanzia mwaka 2011 mpaka 2012, miamba ya Algeria USM Alger na JS Kabylie. Aidha, amewahi kufundisha vigogo wa Tunisia Etoile du Sahel 2013, Smouha ya Misri, Coton Sport ya Cameroon, Al Hilal ya Sudan. Moja ya mafanikio yake ni kufika fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa. Fainali, tutaelewana jamani, zilikuwa mataka kocha mkubwa. Sasa alifika fainali yes ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2008 akiwa na Coton Sport ya Cameroon na kupoteza dhidi ya Al Ahly ya Misri kwa jumla ya mabao 4-2.
Mwenye CV kubwa.
Ubora wa mbinu zake zilimwezesha mwaka jana kuiongoza JS Kabylie ya Algeria kushika nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho Afrika ikicheza fainali na Raja Casablanca ya Morocco na kupoteza kwa mabao 2-1. Mtaalamu huyo ni kocha wa makombe kwani aliwezesha Coton Sport kutoa mataji manne ya ligi mwaka 2007, 2008, 2010 na 2011. Aliongoza Al Hilal kutoa taji la ligi mwaka 2016. Aliongoza JS Kabylie kubeba taji la kombe la FA mwaka 2021 na Etoile du Sahel kutoa ubingwa kama huo Tunisia mwaka 2013. Sasa Azam walichokifanya yaani wamekwenda kujibu maswali yenu yote, yaani wameweka CV pale pap,
Kabisa.
Hapo Ahmed, hapo fainali ya shirikisho zilichezwa na Berkane msimu uliopita.
hawataki kuuliza maswali mengi.
Mbona wao wanasema Kaberia alicheza sijui fainali kombe la shirikisho?
Ndio wameandika wao hivyo.
Hii ni kwa mujibu wa wao jinsi ambavyo wameandika.
Nimesoma kile ambacho kimeandikwa hapo. Sasa nyie mtakuja kwenye maswali yenu na kuweka mambo mengine sawa. Sawa.
Huku Anwar pia akiendelea kuchakata chakata huko, tutakuja pia kusikia.